Bwana hupendezwa na sifa, pendezwa sana kuimbiwa. Kuimbiwa ni kumbariki Mungu, halafu ana move, anasogea kwako. Nyimbo zinamfanya Mungu asogee, asikilize. Kwa hiyo pende kuimba, pende kujiunga na kwaya, penda kumwimbia Mungu nyumbani mwako, popote ambapo utaishi, penda kumwimbia Mungu. Hata kama unafanya kazi isiyo kwenye ukimya, imba wimbo, mpendeze Mungu pale. Ni wakati sasa wa kutaka kitu fulani, umchokoze Mungu, umguse Mungu. Fanya kila mmoja sehemu yake. Hatuna wakati tena. Kuonapo wakati umekwisha, mwana wa Adamu anakuja. Tazama, anakuja na mawingu, na kila jicho litamwona mtu aitwaye Yesu, Yesu Kristo, na kila goti litapigwa kwa lazima, na kila ulimi utamkiri na kumnena kwamba ndiye Kristo wa Mungu pekee aliyeshinda mauti. Mauti haikuweza ungangali wake, ilijaribu kumrukia ikashindwa, ikaupapasa mwili kwa muda, lakini kwa kuwa yeye ni roho wa uzima akafufuka, na ule mwili ulioathirika kwa ajili ya matatizo ya dunia ukageuzwa kuwa hai, na tutamwona kwa mwili huo huo. Haleluya! Nimesoma haya maneno ya uzima wa Yesu Kristo, maneno hai. Yule mwenye shamba nisikilize, na baadaye nina kiu kuomba baraka kwa ajili yako. Mwenye shamba akasema, yaacheni magugu na ngano vyote pamoja, maana lile shimo, hii ngano ya kumwaga hivi au ya kumwagwa na mashine au magari ni mtindo wa leo. Zamani tangu Uyahudi, walikuwa wakiweka matita matita kwenye shimo moja kama vile mpunga. Hali hiyo nimeikuta Njombe, maana ni walima ngano kule, wanaweka matita matita kwenye shimo moja. Ndivyo walivyokuwa wakifanya walimaji wa zamani. Leo hii ni mashine zinamwaga mbegu. Kwa hivyo lile shimo ni kanisa la kila mtu, la kila mmoja, dhehebu iwe kubwa la watu milioni, liwe dogo la watu wawili, lakini ni shimo. Maana mtu atatumainia hapo namna ya kuliongoza na kulitengeneza hilo shimo. Wote walio ndani yake wamo wa aina hizi, wote wananyeshewa mvua, wote wananyeshewa mvua, yani wanahubiriwa Injili katika shimo moja na wanakuwa pamoja kiroho, na wote wanabatizwa, wote. Kwa hivyo sikiliza, katika shimo moja wamo aina hizi, unaweza ukubali ukasema ndio. Wote wanapigwa jua, yani majaribu kwenye kanisa lako wewe. Wote wamo wanaugua, wana maradhi, magonjwa mbalimbali. Ngano inaweza kuwa kilema, Na gugu likawa lina afya. Gugu linaweza kuwa kilema wa maungo fulani ndani, na halafu gugu likawa kilema vile vile. Kwa hivyo ni yote yamo kwenye shimo hili, wote wana imani moja juu ya yule aliyewapanda mle kwenye shimo. Atakapokuja na jembe, kila mmoja anatazama nani atakatwa. Lile gugu linatazama na ile ngano inatazama. Na yasema haya kwa hakika, wakati nikiwa mdogo tulikuwa tunalima mtama. Mtama huku kwetu ni mtama zamani. Kwa hiyo katika shamba moja, wakati magugu yameota na mvua imenyesha yameota vizuri, gugu linaonekana zuri au kamtama kamekuwa njano, ukakang'oa ukaliacha gugu linafanana na mtama kabisa. Eh? Yoho. Kwa hiyo unaweza ukang'oa ngano ukaitupa, kwa sababu vinafanana gugu na ngano, na lile gugu linamaliza, linanyonya haraka haraka sana. Chakula kikija linanyonya haraka, liwe na afya kusudi libaki pale limestarehe, linamsumbua mchungaji. Yo. Hamjaona hata tunao wanaofuga wanyama hawambwa, utakuta kengine kanakula haraka, kengine kana lambalamba tu. Kwa hiyo kanako lambalamba kanabaki kembamba, linalokula haraka linakuwa nene, kumbe mbele itakuja kuuma watu. Ndivyo ilivyo kwenye shimo moja, kanisa moja, wote wamebatizwa ubatizo moja, wote wanakula neno la Injili, wote wanaponywa pamoja, wanapokea miujiza pamoja, wanamuona Yesu pamoja, wanaona maono pamoja, wameitwa huenda pamoja, wananena kwa lugha pamoja, wanamkiri Mwokozi pamoja, wanatoa sadaka pamoja, kwenye shimo moja lililo na ngano nyingi na magugu pamoja. Watumishi walipochungulia wakakuta magugu yameota, wakasema, Bwana, tulienda kutembelea shamba, tumekuta magugu yameota mengi. Je, hukumwaga ngano tupu? Ulimwaga na magugu pia? Hukupanda hayo? Akasema, sikupanda magugu, nilipanda mbegu. Na magugu je, yamejitokezaje kanisani? Yesu akasema, unapenda nikwambie? Akasema, adui ndiye aliyekuja kupanda yale magugu, ndiye aliyewaleta wale magugu kanisani. Hawakuletwa kwa Roho wa Mungu kamwe, wameletwa na shetani kusudi kubabaisha kazi ya Mungu katika kanisa la Mungu. Je, katika mwili mmoja hauko uzima na maradhi? Hayako maumivu na uzima? Katika mtu huyo huyo haiko hasira na furaha? Katika mtu yule yule hakuna aliyechangamka usiku kucha na mwenye kulala usingizi? Kwa mtu mmoja hayuko anayelichukua neno la Mungu linakaa na mwingine hata ukimuuliza baada ya saa moja amesahau alihubiriwa nini. Hata nikikuuliza uliohubiriwa asubuhi, huwezi kuniambia, yote yamenyakuliwa. Huenda ni gugu. Sorry to say that, but myself, I love Jesus, being saved, I'm going to him in heaven. Hallelujah. Hii ni habari njema iletayo amani kwa watu wote. Unapenda niendelee? Tambua uko mbele ya Mungu. Mbele ya kiti cha enzi tutakaa mfano huu. Wengine wakitetemeka, wengine wakifurahia, wengine wana mashaka na pressure. Sijui jina langu litaitwa kwa njia ipi leo. Sijui nyumba yangu imejengwa karibu na kiti cha enzi au kiko maili 900 kutoka kiti cha enzi.
Kila mmoja ana wasiwasi kama ulionao leo. Mtu wa Mungu hana woga na wasiwasi ulionao wewe. Mtu wa Mungu hana woga na maadui zake. Mtu wa Mungu ana sura yake pekee. Aliye wa Mungu hana sura kama yako. Wewe una sura pekee ya kibinadamu, sura ya Kikristo. Aliye wa Mungu hana uso huu, hana macho haya. Macho haya ni ya Mkristo. Macho haya ni ya mtu wa dunia. Mtu wa Mungu ana macho yake baki. Hana wasiwasi, hana woga, hana cha kumshuhudia ndani. Dhamiri inamthibitisha ya kwamba anastahili uzima wa milele. Anakwenda kule Yesu aliko. Mashaka haya nini hayo ulionayo? Kwa sababu hakuna anayejua siri yako. Kwa maana Mungu anakufahamu unayo siri, nayo umeificha. Na napenda nikwambia hakuna dhambi mbaya kama kuficha. Nawe bado umeficha. Kiko kitu ambacho umekificha. Usiungane na wanaoficha. Anania akaficha, akauawa, akafa pale pale. Mkewe akaunga mkono kuficha siri, akafa pale pale. Akani akaficha dhahabu, utajiri, akakatalia dhahabu ndani na pesa nyingi, kwa Mungu hakupeleka. Umeficha, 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 umeficha. Iko dhambi ulioficha ambayo si rahisi kuisema. Umemficha hata mchungaji wako, umemficha hata mumeo, umemficha mke wako. Iko siri moja ambayo umeficha, nayo ni hii. Unapenda niseme? Sikiliza nikwambie, hakuna naye nikufahamu, hakuna, hata mimi sikujui, wala siri ulio nayo ulioficha. Hatungeulizwa inua mkono uje mbele ya Bwana, unainamisha na kichwa, lakini bado ni mlevi. Na ukijua mnywa pombe haingii wala hana sura mbinguni. Mungu anajua unapenda bia, hata fridge ya nyumbani mwako unajaza bia, na unafahamu wazi waendao juu vinywa vyao havigusi bia, wewe unagusa, na friji inatunza bia. Utamwonaje aliye mtakatifu? Never. Hawaendi wa namna hiyo, wanaingia wasioonja bia. Kwa hapa uso wako ni mzuri, kwa maana umejitia poda, umeoga na sabuni, umechana, sura safi na mavazi, umefunika mwili, lakini roho ni chafu. Ni sawa mtu asiyeoga mwaka mzima huku ana jasho, lakini nje anavaa suti nzuri. Acha akupite kwenye upepo utaona. Ndivyo binadamu wanavyoishi mbele ya Mungu. Hata ukificha dhambi yako unayo usoni pako mwenyewe, ukiomba inasimama mbele, hakuna anayefahamu isipokuwa utastukia nguvu zinakuishia. Anayekufahamu ni huyu. Unapenda niseme? Anayekujua siri uliyoificha ni dhamiri yako. Dhamiri yako inakushuhudia wazi mpaka sasa. Dhamiri inakwambia utaendelea kuficha mpaka lini? Jifunue wazi juu. Yesu alikufa mara moja, akafufuka mara moja, yu hai juu milele, wala hakuficha siri ya Injili. Injili ya Yesu ilikuwa kali, haitazami sura ya mtu, haimuoni mtu mnene ikamwogopa.
Haimuoni masikini anayeomboleza ikasema utaenda mbinguni tu kwa kuwa wewe ni mlemavu. Never. Ataingia mule mle jehanamu inamngoja. Maana hata ukimwambia habari za Mungu anasema nenda zako, mimi ni maskini. Siku inakuja atatupa jehanamu. Hakuna upendeleo. Heri maskini wa roho, sio wa mwili. Haleluya. Ni habari njema. Dhamiri yako inakushaurije? Ni dhambi gani inayokuchosha, ambayo imekusaga, ambayo inazidi kukutafuna? Hata ushuhudieje, umekwisha liwa, tena unaliwa kila siku, tena umempa nafasi Ibilisi. Hata ujapo ungama ungama, nilikwambia juzi kwamba kuungama ni sawa mtu aliyepasuliwa hapa nguo yake, jinsi shetani anavyowachafua na kuwapasua watu. Muwe huru katika jina la Yesu, kwa sababu huu ni uwanja wa kufunguliwa. Hakuna kudai chochote, kalama bule, kupewa bule. Baraka ya Mungu haiuzwi. Kalama ya Mungu inapewa bule kwa watu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza nikwambie, sikiliza. Shetani anapopasua ni kama mtu aliyepasuka hapa, aliyepasua nguo au aliyepasua kanga yake, imepasuka na anaikata, anaigeuza, anajua alivyoipasua au ilivyopasuka. Kitu kilichopasua anajua, na kilichokupasua unajua. Shetani amekupasua tayari kwenye nguo yako. Labda ulipita kwenye chuma kikala nguo kikapasua, labda ulipita kwenye msumari ikakwama pale nguo ikapasua, au umekuwa mkuukuu kiroho, basi umekwisha chafuka kwa ajili ya uchafu na ukuukuu imepasuka. Shetani amekwisha ukupasua, sio nguo mpya tena, utakuwa nguo ya kupigia deki.